Services Act imewapa majukumu ya kufanya. Sasa ukisoma ile section inayohusu committal ambayo ndio mwenzangu, the section ambayo inahusu committal, wanasahau kwamba not always ni lazima mshtakiwa awe arrested. Committal ifanyike akiwa mahakamani alafu ndio awe committed. Kuna wakati ambapo committal upelelezi unaweza ukafanyika kabla huyu mtu hajawa arrested. Ukisoma kifungu cha 245 kifungu kidogo cha kwanza cha CPR inaelekeza kwamba kuna wakati ambapo mshtakiwa anaweza akafikishwa mahakamani hiyo hiyo ya committal akiwa arrested au upon completion of investigation ndo akamfikisha mahakamani wakafanya committal. Sasa sisi tunacho submit, Mheshimiwa Hakimu, na tunaomba ieleweke hivyo, ni kwamba wakati hawa wanafanya yote haya ambayo tunasema wanaruhusiwa kisheria, mshtakiwa yuko ndani, the accused is under custody. Kwa hiyo wakati vifungu hivi vinasomwa, visomwe pia kwa kuangalia kwamba yes, kuna hiyo leeway ya siku 90 za kufanya upelelezi, lakini kaiweka vizuri sana msomi rafiki yangu Kibatala kwamba that is the ceiling. Wanaweza wakamilisha upelelezi even in a single day. Kwa hiyo kwa mashtaka yaliyoko mbele yako Mheshimiwa Hakimu, tunasema kwamba hayapaswi kupelelezwa zaidi ya muda huu ambao sasa hivi ni miezi 2 kasoro siku 8. Na submit kwamba kwa sababu ni maneno tu, upelelezi ulitakiwa uwe umekamilika mapema, kwa sababu ukizingatia kwamba mshtakiwa yuko ndani. Sasa ndio maana tukasema kifungu cha 248 kinasema adjournment will be upon good cause. Adjournment sio, it's not a rule of thumb kwamba wakija tu wakiomba mahakama inakubali. Hapana. Ndio maana sheria imesema reasonable cause. Na reasonable cause, Mheshimiwa Hakimu, ni subjective depending na mazingira ya kila kesi. Subjective. Sasa kwa mazingira ya kesi hii tuna submit kwamba kuadjourn kesi kwa mwezi mmoja na siku 20 na karibu siku 22 sio reasonable cause kwa mazingira ya kesi hii. Kwa hiyo tunaomba wakati mahakama inaangalia kukataa au kukubali hiyo adjournment, ifikirie pia kwamba reasonable cause ni subjective na inaangaliwa katika mazingira ya kila kesi. Kwa hiyo kwa mazingira ya kesi hii kuadjourn sasa hivi sio reasonable cause, na ukizingatia pia the fact kwamba the accused is in custody. Sasa nimemsikia msomi rafiki yangu wakili wa serikali Katuga anasema kesi ya Republic versus Deman imekuja mapema, ilitakiwa ije in future. Hapana, haikutakiwa ije in future. Mimi nilichosema ni kwamba the court can never find itself in a limbo. Umeshakataa adjournment, then what? That is where the case of Republic versus Deman comes handy, kwa sababu inakuja kusupplement kifungu cha 240 na 248. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, tuna submit kwamba kesi ya Deman ndio inakuja kusupplement sasa baada ya wewe kukataa ambavyo tumekuomba, what follows next? Deman itumike kuwaambia waendelee na kucommit. Sasa aliongea rafiki yangu Katuga kwamba committal inahitaji vijalada, DPP afanye apeleke High Court ndo alete huku. Hiyo procedure tunaijua, walitakiwa comply nayo kabla ya leo. Kwa hiyo kama wasikuweza kufanya, it is not a leeway kwamba sasa kwa sababu hawakufuata hizo procedures wapewe adjournment. Walitakiwa wajue kwamba ombi la adjournment sio free lunch, kwamba wakiomba tu atapewa. Kwa hiyo kama walijua kwamba kuna procedures kwamba DPP anatakiwa file information alafu aje huku wa commit, they should have done that, kwa sababu tuna submit kwamba the delay in completing investigation in the circumstances of this case is inordinate, so to speak. Ni inordinate. Na tunaomba mahakama hii ione hivyo kwamba ni ucheleweshwaji ambao hauwezi kuvumilika. Kwa hiyo in sum, nimekumbushwa na wenzangu hapa wanasema sababu mshtakiwa ana kesi mbili, mbona ile nyingine upelelezi umekamilika mapema na sio hii? Kwa hiyo that is just food for thought. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji, tunaomba kwa Mheshimiwa Hakimu, sorry, tunaomba kwamba nimekumbushwa kitu kimoja Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, wakati naelekea mwishoni. Sisi tuliomba order ya dismissal. And it is on record. Especially mimi ndio niliomba. Niliomba kudismiss charges na kumdischarge mshtakiwa. Na niliomba kupitia kesi ya Diman. Sasa sijui kama wenzangu walinisikiliza vizuri. Kwa hiyo naomba nikumbushe tu mahakama, niliomba dismissal ya charges na discharge ya accused iwapo mahakama ikikataa adjournment na ikiwaambia waendelee na commit, wakikataa, that should be the recourse. Sasa sijui kama wenzangu walinisikiliza vizuri, lakini hicho niliomba na naomba nisisitize kwamba I made such a prayer, na naomba wakati mahakama ina consider objection yetu iconsider pia the consequence za refusal to adjourn na kesi ya Diman. Sawa, kuna kitu alikisema rafiki yangu Katuga kwamba wao kurudisha file kwa investigators ili wafanye upelelezi zaidi, it is in public interest. Lakini public interest hiyo tunaiangalia kwenye mizania gani? Is it in public interest wao kuendelea kufanya upelelezi as they please, taking their time while the accused is incarcerated? Is it in public interest? Kwa hiyo tuna submit, ukiangalia public interest kwa mapana yake na the fact kwamba mshtakiwa yuko ndani, lakini kifungu cha 145 cha 245 cha CPR kinawaruhusu complete investigation before arresting, tuna submit kwamba hiyo public interest ina tilt upande mwingine na sio upande ambao rafiki yangu Katuga anataka mahakama iamini. That is not in public interest.